Nirie nĩ thĩna no maroria wonekaga kũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũmeneku akamwĩtera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Asante. Mbitwa Pastor Isaac Mutethia. Mbita ndi pastor kanisene e Kiogoi, branch ya Kiogoi. Mbi ya Dr. Daktari Askofu Ezekiel Rwito. Ora bishop wetu ki Ministry Redeemed Evangelical Church International Kenya. Ndina moyo nkatho rwai kwenda twe au rwai no ntokia thoke nene sana kibangi kanisa e branch ya Kiogoi. Kira twetwo timani kenda tumba kutharima baba yetu wa kiro. Ora utatwa Murungu wetana kura ya Korintho embere kenda mstari wa 14 twandaire kana ura uanda mbeu cia kiro na batite uketha ki baba andaira mbeu cia kiro into bia mwiri rwareni ibanda twandaite ni kenda tumba kutharima baba yetu o kiro kwa askofu na ibanda itu tetwe ino miaka mingi ituthimana o mwaka rimwe ituthimana na kanisa ene branch yao antu ibangite na nguku cio into bio mbata cio mbeca cio.
Nikenda bomba kutharima nthumbe Murungu iria turi Murungu mauta nikenda yomba kuria bwea na nikenda omba tutharima nontu kuma riria ambire kwiyantoa twithire twina moyo nkatho kanitha ta mbere ukura itwonete itharimo bia mwanya nkuruki riria ambire kuya tutari a mbeca lakini akuma kuya Mungu na atwere mbeca na atwere into na atwongeria kiwanja wasukusirie kiwanja gitara akiona mwisho akiambira kweya lakini Murungu amureta au twambira mutharima mbia cietu na into bietu thaa ino kuona nene kiwanja kiri au tuna moyo nkatho sana kwithira tuna askofu antwa oi mwekuru okwa na bweri riawe no itharimo iria umbite kuona ukilukira ministry ya kutharima ndini itu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na moyo wa shukrani na asubuhi njema na siku njema ambaye Mungu ametuandalia. Ninasema ni asante kwa ajili ya hii sherehe. Kanisa ni Redeemed Bethel ambaye imeongozwa na Ezekiel Rwito. Ninashukuru kwa ile neema tumepata katika hii maandalizi. Hii ni siku ambayo tunaiongojeanga kwa kila mwaka mwezi wa.
Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji, niko na shukrani ndani ya moyo wangu kumushokeria nkatho kila mmoja siku ya leo ambaye amejipanga kuhudhuria hii ibada yetu. Twari ntuku nene burwira twina bishop wetu uria withiritwe muciari wetu wa kiroho uria twitithitie kuraya mbita wa Pastor King'ori twithirwa nkiritaniria ngui kanisene na my senior pastor, Pastor Mutethia, na tunaendelea vizuri tukiwa chini ya mchungaji Ezekiel Rwito, bishop wetu. Leo ni siku ile tunakuanga naye kwa mwaka mara moja ili tumubariki naye ashilie baraka juu yetu. Hii kazi yote unaona imefanyika hapa, ukizunguka unaona tumejenga kanisa, tumeweka geti. Hii yote mambo tumenunua mashamba, hata tunapanga kujenga shule, ni chini ya ulinzi wa bishop wetu. Mungu ambariki sana. Watu wa kamera, Mungu ambariki.
Tuinue mikono yetu, kila mtu tumshangilie Bwana kwa wema wake. Sherekea mtumishi wa Mungu ambaye katika nyumba siku ya leo. Amen. Pia naomba tusherehekee wageni wetu wote ambao wamefika.
Mungu mwaminifu ametujalia siku nzuri na siku njema ambayo tumefika, na ndio maana tunafaa kuwa na mioyo ya shukurani. Ni wiki ambayo tunasherehekea Easter ambayo Bwana Yesu Kristo alikufa akawekwa msalabani na akafufuka kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, na kupitia kifo chake akatuweka huru. Mwambie Bwana anastahili na anaweza, maana ni Mungu anayetosha. Mwambie Bwana ni asante kwa msamaha wa dhambi. Mwambie Bwana ni asante kwa kutuweka huru. Mwambie ni asante kwa sababu ya kutupatia uzima bure na kipawa cha uhai. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyebadilika, Mungu ambaye amejawa na rehema na neema, na ndio maana tunastahili kumwabudu na kumuinua. Yeye ni Mungu aishiye milele, ni Mungu anayeweza yote. Tunamwabudu maana anaweza. Yeye ni Mungu mtakatifu. We worship you, Lord. We thank you, Jesus. We give you honor and glory, Jehovah Shalom. We Katika sheria ya Mungu uliweza kukitimiza hadi katika msalaba na ukatuwezesha Mungu kutii yote, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa kutuweka huru, asante kwa neema yako Mungu uliye mwaminifu. Ulitupenda tangu mwanzo, hata tulipokuwa tumepotea katika dhambi, Mungu upendo wako ulikuwa mwingi sana hadi ukatukomboa. Na siku ya leo Mungu, tunafurahia wokovu wako, tunafurahia kuwekwa huru, tunafurahia amani, tunafurahia utulivu wa mioyo na tunafurahia neema yako siku zote. Asante Mungu kwa ibada ya leo. Tunakushukuru kwa wageni wetu, hata askofu wetu Mungu. Ibada ya leo ni mikononi mwako, na tunajua ya kwamba Mungu uko nasi na utatembea nasi mpaka dakika ya mwisho, na utajidhihirisha katika kila jambo, na jina lako Bwana siku zote. Bwana, tusaidie kukiri wema wako na neema yako. We give you glory, we give you worship, we give all the adoration because you're gracious. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you for your love.
Thank you for love.
Thank you for your grace. Thank you for your mercy.
Thank you for
Thank you for your healing. Thank you for your blessings. And thank you for the peace in our families. Thank you for the peace in our lives. We worship you, Lord. Inua mikono yako, mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana maana anastahili. Shangilia Kristo. Shangilia Bwana maana ni Mungu asiyeshindwa. And it is in Jesus' mighty name that we pray and believe. Sema amen.
Yesu ameniokoa na kuhifadhi moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutulie tafadhali. Leo moyo wangu umejaa furaha tele kwa sababu ni siku haijawahi kuwa tena. Leo ni siku kuu ambaye tumetembelewa na askofu wetu, na labda ni hapo hakujatulia. My senior pastor, Na mama wa kanisa. Ninamshukuru sana, nasema ni asanti kwa hii siku tuko na nyinyi siku ya leo. Hatuchukui ikiwa siku ya kawaida, bali tunajua ni neema ya Mungu. Si vile mnapatikana sana, si vile mko rahisi sana kuwapata, lakini ni vile mmetupenda sisi, ndio sababu tuko na nyinyi siku ya leo. Na kwa niaba ya kanisa ninamkaribisha nyinyi katika jina la Yesu. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Hebu tuchapie askofu na familia yake makofi mazuri. Hebu ongeza sauti kidogo, saba makofi tena na shangilia kidogo. Asante. Kwa nafasi sasa tumefika, tutaenda na taratibu zetu na tutaenda bio, na si ati tuko na haraka sana, ni hili tuweze kuendeshana na masaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda thaa iko watu eni gikundi kia Junior Melodies. Muko? Muko ready? Hebu kimbieni hapa.
But if I don't know where to go, please don't show me. Oh yeah. Sasa nikifa moyo leo na kumbe kesho ndo ulipanga kunibariki itakuwaje? Aje nikikata tamaa leo na kumbe kesho ndo ulipanga kuniinua itakuwaje? Oh yeah. Nazidi kazana kwa imani na ngoja, ipo siku itafika. Nangojea, nangojea, ngojea baraka zangu. Na imani nitapokea, pokea, Mungu wangu. Nangojea, ngojea, ngojea baraka zangu. Na imani nitapokea, pokea, Mungu wangu. Waliotaka siku waliwapa Baba, oh Baba, nami nangoja. Wabarikiwa siku na bariki Baba, oh Baba, nami nangoja. Oh yeah, nazidi kazana kwa imani nangoja, ipo siku itafika. Nangojea, nangojea, ngojea baraka zangu. Yeah, na imani nitapokea, pokea, Mungu wangu. Nangojea, ngojea, ngojea baraka zangu. Na imani nitapokea, pokea, Mungu wangu.
Pole pole. Haya. Makofi mazuri kwa watoto jameni. 1 2 3, makofi kwao. Haya. Kwa wageni wetu wale tulio na wao siku ya leo, wale wametutembelea, nataka kumwelezea kidogo. Vile mnaona vile tumepanga uwanja wetu, geti ndio hiyo, mlango wa kanisa ndio hiyo tumeingia, lakini kuna kitu moja sijawaelezea. Washrooms zetu ziko pande hii ya nyuma. Kwa hivyo ukijisikia unaweza toka na huu mlango ukuje hapa, utakuta ofisi zetu zile kuu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi nataka kualika Neema. Neema muko? Muko? Neema muko? Karibuni, nafasi ni yenu. Karibuni.
Pia promotion ziko. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi sasa nataka kuipeleka kwa ya ingine, askofu wetu Junior Senior Melody. Bwiko? Baiko. Haya. Haya. Karibu sana. Makofi wanapokuja na mharakishe tafadhali. Haya, haya. Haya. Wakopi na wamama wanapokuja, tu appreciate na tafadhali.
Hallelujah. Hallelujah.
Mama wengi katika kikundi ya kwaya, na vile unaona hii kanisa more than 50% imeshikiliwa na wamama. Si ati wazee hatuko, lakini wamama ndio msingi wetu. Wamama muko? Wamama muko? Hebu mjitangilie kidogo. Hebu kanisa tushangilie wamama tukiwa pamoja. Haya, na mama kanisa, wakiwa na mama kanisa wametupeleka mbali, wakiwa wameshirikiana na chairman wetu wa kanisa na chair lady na viongozi wale wengine. Mahali tumefika ni bidii yao, lakini sijivuni kwa hiyo yote, bali nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ntegikumiria bubu onthe angucokeria Murungu nkatho nontu bwaratukinyithitie. Lakini ukweli tuko na wazazi wazuri ambao wanatujali. Tuko na askofu mzuri na familia yake ambaye anatujali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila wakati tunapokutana naye ambura senata kanisa eri na hata kanisa ikuendelea, ate mbura cia biashara, ate ombiura cia miunda na ng'ombe, ambura senata kanisa bukuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tekuona na tuthwanairia loi na tuthwanairia na tuthwaniria bubwea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa windi mbere embita kuraya muno tutithiritwe twina munene eita ria iraya, inkwenda mwana nafasi atukethia na aria our head secretary atutangasira yara yareo. Makofi anapokuja munene, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hebu nisalimieni. Okay. In fact nimewamiss sana. Nashukuru Mungu kwa neema yake. Hata nilikuwa nimemiss kanisa, lakini siku hizi mara mingi nafuatilia hata preaching. Hata ikipita nafuatilia jioni. Unajua nalingana hata na network. Nashukuru Mungu niko mzima, neema ya Bwana imenitosha. Kristo ameniokoa na ameniweka huru na namshukuru. Let me appreciate the presence of our bishop. We love you together with mom. Really welcome. Na tunawapenda sana. In fact, when you come here, unatuachianga baraka. Najisikia vizuri. And even our dad nimemiss sana and the mom, hawa watu wananipigianga kila, by the way, hakuna watu wengine wananipigia kama hawa. Apart from my family, hawa watu wawili hawa, aki I respect them. You are really my parents and I love you for that. Because tuna communicate now most of the time. Pastor Eric and the rest of the group, we love you so much. Feel welcome and we appreciate your coming here today. Lakini before niseme kitu, because ni Easter, happy Easter. Happy Easter. Book of First Corinthians 5:15, sorry. Nataka kusoma hiyo verse moja tu kidogo and then I give you the announcements. First Corinthians 15:7. Sure.
Transit kwingine. Okay, ni sawa. So vile ilivyo ni Biblia inasema kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure na bado mko katika dhambi zenu. Na ushike vizuri, kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure na bado mko katika dhambi, na hata wale waliokufa hata hawana mahali. And if Christ has not been raised, your faith is worthless. You are still in your sins. Kwa hivyo Kristo alifufuka ama hakufufuka? Kwa hivyo that means the opposite of this is true. Imani yetu ni hakika na pia msamaha wa dhambi ni hakika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kuthibitisha ya kwamba tulisamehewa, hiyo verse ndio itakuongoza. Kama Kristo hakufufuka, tuko kwenye dhambi zetu. Lakini if he was raised from the dead, you are not in your sin. The only thing is believe in what God did. Announcement ya kwanza, organizing committee na family elite. Kwina baraza e chief irithira Kanthiari Coffee Factory na etite bwonka mtu uthirite form 4 na ina certificate busemanie na chief ara Kanthiari thainya na ubati wita na musiari uwe na musiari uwe muritwa uthiritie na musiari na uranti kumenya ndi baba thiritie cukuru mwankari. Okay, akwithira nawe wi musiari na no uthiritie form 4 ubati witane ku, lakini we waita musiari no ntu musiari already. Bonko doubt no twinde mionete na undi ya bo sponsor free kubwithia courses. Kwa hivyo kinywa kakwithira wina miaka 10 uthiritie, usikose kwenda. Weenda tu usikie ni nini kiko hapo, unaweza bahatika.
Jumatano thaa 4. Bwana Yesu asifiwe. Asante nene. Hata sisi tulikuwa tumekumisi sana na hata saa hii tunakumisi tu. Si ati sababu tumekuona tukuthirania wewe. No tukwenda na itukwendete tukaendelea kwenda. Okay, akwithirwa wi kiongozi. Hebu simama mahali huko. Nataka all leaders ndio hawa sasa. Tukimaliza kupigwa hiyo picha, Askofu, mama yetu mkuu,
Amo ibange Kamerun ibange ba timu ndaka ibange mbere ya.
timu ile ukuya kuya,
Skoti mbere.
baraba ukuya kuya. Joeli weko kuro muraya muraya aja. Kuja hapa karibu. Ore yale karibu.
Sawa.
Kuna mtu uone? Bishop akuje katikati hapa. Hata mama yetu akuje hapa. Wale kuringwa mbica yau. Bishop, our mom, pastor na mama kanisa watarundi. Pia Eric tuache wao wengine.
Ntonja chairman wa akuru.
Haya.
Laura Kare, secretary wa mama na treasurer wa kanisa.
Yupo?
Grace Karambu chairlady wa Ngekuru.
Haya.
Evangelist Betty Baiche.
Francis Kambuthona Bia chairman.
Haya.
Mbere Kayuyu, secretary wa kwaya.
Yupo?
Joel Gichuki, chairman wa choir.
Mbewite weta kuraya. Haya.
Charity Kawira, chairlady wa Neema Kwaya.
Grace Wambui Aso.
James Karani, treasurer wa akuru.
Alice Babu Asa.
David Monene, church secretary.
Muturi Joel, ndari mwarimu nda promote ya mbere kimemba.
Pamela Karugi ni kiongozi wa Junior na Senior Melody.
Julius Tongai Asha. Senior Asha ndiye sasa ako pale nafasi ile ilikuwa na Mutwiri.
Request from our bishop, anaomba kupigwa picha na kwaya zote. Our senior pastor anasema after service. Si ni sawa? Kwa hivyo nafasi hii sasa naipeleka kwa Glorious Choir ili tuende hapo kwingine. Glorious Choir boy kwa karibuni.
Nimepata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe taji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upende nikupende, urafiki wa kweli, nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikufuate. Natamani nitembee katika upendo Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu, ni wapo katika hali nzuri, tuko wote, lakini katika matatizo wote
Wote wanikimbia, wewe nimekupata, nitakushikilia. Natamani nitembee katika upendo Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Nakukaribisha Bwana, uyatawale maisha yetu ya kila siku, tufundishe kupanda mbegu za upendo wa dhati, mwisho wa nyakati tuweze kuvuna matunda ya ukamilifu. Kamilisha upendo wa wale hawana, dumisha ndoa zao, furaha itawale. Bwana, bembeleza unyonge na udhaifu wao, familia iwe mwanga wa miguu. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima msalabani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Nafasi sasa tumefika kwenda kualika mami yetu kenda tualikira our dad Atwitithia ukungi.
Jesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaukiria mpisi yaku bwe ariu. Yaukira wuri, hebu simama. Mamu wa kwibingia merete gaute kanyua gatheri. Ndenda kuwa bo sauti ikerekera. Ndenda ndi turinge mpe ithongi imbe acio karibisha wa mam atukaribishire dadi na atuendeleze gukungi. 1 2 3, makofi ya mama. Haya. Thank you mami.
Bwana asifiwe. Nisalimie hapa. Kaeni chini. Bwana asifiwe. Majina kwa wageni, naitwa Veronica Mbithe Mutethia ama Mrs. Pastor Mutethia. Nashukuru Mungu kwa hii neema Mungu ametupea bure. Ninasema ni asante kwa kila hali. My dad, my mom, karibuni sana, tunawapenda. Actually tunawamiss. Bwana asifiwe. Sile siku ingine kwaya niliwaambia our dad alikuwa smart. Unaona vile ako smart. Pigia Yesu. Bwana asifiwe. Actually leo ameingia hapa akiwa smart, moyo wangu unahisi kushukuru Mungu kwa hiyo neema. Bwana asifiwe. Mchungaji Eric, juzi tulikuwa kwa sherehe yake. Actually nashukuru Mungu kwa hiyo neema Mungu amekupea. Karibu sana, tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninashukuru hata nyinyi ninawashukuru kwa ile neema Mungu amewapea. Wale mmekuja na wadadi, karibuni. My children, wengine ni youth. Karibuni sana, tunawapenda. Bwana asifiwe. Sitawaongea mengi. Actually tuko na furaha. Dadi akiwa tunakosa tutasema nini? Bwana asifiwe. Maana ile neema tuko nayo imetoka kwake. Bwana asifiwe. Nikimuona mimi moyo wangu unahisi tu kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Actually ukiona your parent unasikianga kulia, but kwa sababu tuko na Mungu, wacha tulie huko ndani ndani, si ndio? Watu wasichukue opposite, but tuko na machozi ya ndani kwa sababu ya hawadada wa mama. Actually wanatujali, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sina mengi, tunaendelea vizuri. Nasema ni asante. Inua makofi juu, lakini leo tunataka tupige ile ya wasomi, si ndio? Si tulifunzwa ya C ni CBC ama ni ya nini? Tulifunzwa aje ndio awapasa akuwe kwa madhabahu? Nani anakumbuka?
Bwana asifiwe. Asanteni sana. Mnasikia kupiga nduru? Mko na furaha baba akiwa kwa nyumba? Mko na furaha ya mtumishi wa Mungu askofu? Naomba nipewe volume za kutosha na uondoke kama kwa mitandao uache. Lakini najua sasa kwa makofi. Inua mikono yote miwili juu. Napenda baba. Nauliza, mnampenda baba? Mnapenda mtumishi wa Mungu? Inueni mikono yenu juu. Inueni mikono yenu juu. Nataka niseme haleluya, hii nyumba ijae kelele. Na maasa kama kuna watu wako nje wapangeni ili wasimame ndani kuliko kukaa nje. Moja, mbili, tatu, makofi kwa Yesu. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Bwana apewe sifa. Tunakaribisha media zote, tuko na media pia ya Baite. Tuko na media, tuko live kwa mtandao wa Askofu, tuko na mtandao wetu, tuko live kwa mtandao wetu. Tuna kwa Askofu pia kwa YouTube wako live pia. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watazamaji, tunawaalika hapa ni kanisa la CMS Mulika. Iko ukiingilia Modern 2, ukiingilia Serobaini, unapata ile kanisa liko hapa, ni Redeemed Bethel Church International, ama kwa jina ile nyingine mnaita CMS. Karibuni sana, tunawaalika muungane nasi wale wako mbali, na Bwana atawabariki sana. Nataka before niweze kuleta askofu, naomba asas wawili wakuje. Ikakuja tukasaliwa pande hii, tukaanza kanisa na kazi ya Mungu inaendelea. Bwana apewe sifa. Nataka kuna mtu ako na fungu la 10 pia unaweza ukaagiza bahasa, unainua mkono wako upewe bahasa. Na Bwana atawabariki. Wale wako na fungu la 10 unaweza nitayarishie hizi maiki mbili hizi si kwa umekuwa Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili leo ndio kumbukumbu Ya ile kazi ulifanya msalabani. Uliweza kufa ukachukua dhambi zetu zote, ukatufanya weupe, wenye haki na watakatifu. Na tumekuja leo kushukuru mbele zako, maana Bwana, baada ya kutuweka huru, umetupatia neema na moyo wa kukuabudu na mali zetu. Tumekuletea sadaka zetu na fungu letu la 10 tumekuletea kwa sababu wewe ni Mungu kwetu. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya mchana wa leo. Tunapokutolea Bwana, pokea manukato ya watoto wako, pokea sadaka hii ukawabariki, na yale maneno mtumishi wako askofu mkuu atakayoyanena yakaweze kuwa ya baraka katika maisha yao. Tunakupokea Bwana, tunakuletea maana umetubariki. Si kwamba tumekutolea utubarikiwe, tunakutolea maana tayari umetubariki. Pokea manukato haya ya watoto, kwafungulie malango, kwafungulie madirisha mbinguni, kwa mwagia wakose mahali pa kuweka, na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikaandamane pamoja na watu hawa. Uliambia Abrahamu, atakayebariki utambariki. Na Bwana Mungu wetu tunabariki, tunaleta haya matoleo kwako, kayapokee yakawe manukato kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumekutolea na hata tumeamini. Amen. Naomba ukujie sadaka yako, na wale wanatoa kwa namba hii, mnatoa kwa Buying Boss 9470 111 iko kwa screen. Wale wako na cash, wale wako na simu unaweza ukatoa. Na kama kuna hitaji bahasa, pewa bahasa, pokea bahasa haraka, ni sinapeana na Julius. Na Bwana atawabariki sana. Na nitawaelezea taarifa nyingine baada ya kutoa sadaka zenu na fungu la 10. Peana pale kwa Doris. Wale wanahitaji bahasa ya askofu, wale hawakupata Sunday, inua mkono juu, letewe mahali ulipo. Zile bahasa za askofu nilitoa zingine, leteni. Karibu ibada. Nyinyi huwa mnapenda kuimba sana, lakini mtaibia baba, lakini na shida. Naomba tafadhali nimlete mimi vile nimesema kwa sababu ya neema. Mnikubali. Baba, usione tu na limit, lakini baba ni kwa sababu ya time zako. Hao watu nikianza kuimba ile mugithi ya kuendea kule iletwa hapa, wataimba sana. Na wajua ile furaha wako nayo. Tutasimama, hiyo haina shida dada, haina shida. Hiyo ya baba itasimama. Kuna hivyo ile unasema kiasi. Watu viongozi peke yao. Tusimame sote.
Ambia mwenzako leo ni siku ya habari njema.
Ira obwelekene nweru ari ntuku enkume nthongi.
The day of good news.
Ii ni ntuku enkume nthongi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla siendelea,
Mbere atetera mbere
nashukuru Mungu
nashokere baba nkatho ng'oru nkatho ukinya ndene nyumba
kufika katika nyumba hii. Watu wangu wa Kiegoi nimewamisi sana.
ne antu bakioi nabumisite muno nabwendete muno.
Ninawapenda sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu kila siku
Nashokere Muru nkatho yantu ntuko cionthe riatwiyaa nethera mantu ya meru Murungu ayukie ukumio nabwe kiao nkoroki.
nikiingia hapa nakuta maendeleo mapya. Mungu apokee sifa na ape neema zaidi. Haleluya.
Amen.
Naona maendeleo
Nakuona witina mbere
kule nje, ni mambo nimefanya.
kinya na nja bura bwethetie Murungu abukirie na njira nene.
May God increase you in a special way. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa kuita wale tumekuja na wao
Nakwenda wita bara twiyanirie nabo
muwajue,
bumbe kubamenya
lakini si wote watakaoongea.
indi tiba bakaria
Wataongea wawili watatu, wengine wawili.
bakaria beli bathatu bangi baukiria njara ke bakara nthi
Tufanye haraka tukuje hapa tafadhali.
yangi ya
Juu hatuna muda.
tontu tutine ita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningelipenda tu
Akenda
msimame vizuri juu ya picha.
urome bwana
Na hii watu wadogo hiyo nakaa iko fanya nini?
na ntu banini babete mbere.
Kama hawa. Jedida kwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna timu inaitwa Faith Choir.
Kwi timu yetawa Faith Choir
Walitaka kuja kwa lazima, nikaambia hapana. Sikuwa nimewapangia.
ibakwendete kuya muno indi antu batabangiri kwamba kurema
Naambia tuko na pesa zetu kulipa gari.
ere tukwenda inya twina ngarama tukare ngari
Nataka kwenda kuona Pastor Mutethia mahali anahubiri.
itukwenda weta kuona Pastor Mutethi na atumira cio
Nikamwambia mwakani nitawapeleka, lakini si leo.
amwira abandie mwakene uyu lakini teruari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na viongozi wako hapa.
Atongori twina bwa na kumenya
I know wanasoma kitu.
ibakuthoma untu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
My good people of Kiegoi,
Antu babea bakioi
you are a blessing to me,
ibwethire tubwike tharimo kiwe ki ministry yo yonthe.
to this ministry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningelipenda tu kuambia majina yao.
Akwenda ubwira marietwa yo kamtu aciure
Kama mtu aseme yake. Yeah. Taanzia hapa, chama ataongea baadaye. Nataka tuanzie hapa.
aka anjiriria rietwa.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. My name is Princess Mwende and I love God. Thank you.
Princess Mwende.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. My name is Lamboremi and I love God.
Asante Muremi.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Amajina mimi Jadida mama nimependa Mungu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Antu ba Kiegoi bubui ki marietwa kinya mbitawa Julius Mwira mbitawa Ndri Asa na ara Muringene.
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rafael Mods, nampenda Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ki marietwa yakwa mbitagwa Eric Kimathi, nimbendete Mwathani.
Praise God. Kwa majina naitwa Evans Munene, napenda Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kethi musoro waku mwira ntharime nontu rwijire. Mbitagwa Daniel Mwenda, ndi chairman of Faith Choir.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Anthony Mutethia, nampenda Yesu.
Yes, thank you Mutethia.
Praise Lord. Marĩtwa nĩ Hilary Marete, mbendete Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe again. Mbitwa Kennedy Kimathi.
Praise God. Marietwa ni Christopher Murugi, mbendete Mwathani.
Up up Jesus. Up up Jesus. Up up Jesus. Hamna sai kama ni aje na venye nimefurahia kuwa huku. Mko salama? Kwa majina naitwa Chris Munene John. Nampenda Yesu, nimeokoka na mbarikiwe sana.
Happy Easter. Happy Easter. Kwa jina naitwa Stanley Nkunja, nafanya na Waite TV. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la mwisho tu ningependa kusema, untubura nkenda ni ubwira batu tuliserekea Easter kaitene ka. Yesu Kristo arathangikua, arakua, arathikwa na arariuka ni untu bwetu. Bwana Yesu asifiwe. Weta kiukura Judges 9 verse 53 yatwira ati kwari na munene wetwa Abimeleku aracing'iriria nture imwe yetawa Thebesu nikenda akomba ni kumiteka nyara na amiangamisa. Nture niu ni kwari na mwekuru umwe nawe, mwekuru nawe utibingi ari nabio ari neija na nthie. Nabo antu ba Bethebusu nibokete kilingo gikinene barairwa ati munene neyite kubathiria barauka bamatuke kilingone kenda bomba gwitethia. Mwekuru uyu arauga kinya ukia kwithirwa mwambu uyu munene atusuna into bionthe, akayukia ng'ombe cietu, akayukia miunda yetu, akayukia kinya maiya yetu, ati nsuna nthie nketanio kilingone. Bwana Yesu asifiwe. Mwekuru ura arayukia nthie aramikira iturine aretanio kilingone, na rĩrĩa munene ura ari ukinya kwina kilingo kiu kia Thebesu, rĩrĩa acingĩrĩrie na akinya mwarine akikwika akiwatithia mwanki, mwekuru ura acunura nthie aramumamirie ya makano na munene arakua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawe maisha yaku yonthe kinya muntu akosuna mbi ukeya kureka akurita kiri Jesu Kristo mutano wa Murungu. Nontu Jesu Kristo mutano Murungu nwenkake wina utethio kiri uwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbesa no ithire, miundo no ithire, ngwe no ithire, lakini ukiwa na Yesu Kristo uko na kila kitu. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumukumieni Yesu Kristo. Ibana wambona wakioina wangapi wamewahi kuniona? Mimi nimekuja hapa kwa function mingi, kwa hiyo uwanja iko hapa juu. Naitwa Musa Kungutia, tunakuanga timu kubwa, au wengine mnaona wakiwa na makamera za hapo, tuko kikundi kimoja. Sisi ni marafiki wa Bishop, akiwa na function huwa anatuita. Tuko based maili 3 na studio inaitwa Bwana Musa Studio. Sawa sawa. So hata kama mko na kazi mnaweza tafuta Bishop, atatuita mahali tutakuwa. Sawa? Barikiweni nyote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ibo wiritwe sana. Akoro mwekwa? Are. Akoro mwekwa? E marietwa bitawandan Kimathi, chairman wa akoro na Muringene. Akoro mbiro pastor akiwa akina mama iko baikuo bokendani muno akoro tutiwa nyuma nara twira akina mama ibo barembi akoro akoro bukaewa kinya bwi bukwira bwembi bwikuo ibotharimi.
Asante sana. Wacha nipatie mama yenu asalimie.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nashukuru Mungu, ni siku nyingine mpya ambayo Bwana ametujalia tuweze kufurahia na kushangilia wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu alikufa pale msalabani ili wewe uwe hai siku ya leo. Praise the name of the Lord. Nashukuru uongozi wa hili kanisa, pastor, senior pastor na my daughter there. Hakika hapa mmebarikiwa.
Na nyinyi ni watu ambao wanaenda mbali. Praise the name of the Lord. Hata siamini a whole year imeisha kabla nifike hapa tena, yani mwaka umeisha. Yani taweteke mwaka yokothira. Twarea last year April, sikumbuki date, lakini imagine mwaka umeisha na siku zinakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na furaha siku ya leo kwa sababu ameniwezesha nimefika hapa tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, kwa sababu hii timu ya Muringene, okay, hakuna kitu wamepresent. Nitaimba tu verse moja ya wimbo moja na mtanisaidia wale wanaojua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na pia niko na furaha, my daughter pale Doreen, simama tu akujue. Doreen ametoka huko Muringene, ameolewa pande hii. Kwa hivyo nina furaha ya Bwana kwa sababu tumewaongezea pia, si ndio? Mko na furaha tumewaongezea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nitaimba hii verse moja tu alafu nitakaa kwa sababu ya muda. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show us the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. Yesu alikuja kutoka mbinguni akaja duniani, akazaliwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapa akaenda kaburi, akaenda kwa msalaba. Praise the name of the Lord. Kwa sababu yako, kutoka kwa msalaba akaenda kaburini. Na alipoenda kule aliweza kuvamia ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapo akafufuka. Na siku ya leo tunafurahia alifufuka siku kama ya leo. Praise the name of the Lord. Na wakati Yesu alifufuka, hata wale waliokuwa wamekufa kitambo walionekana katika streets za Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako kile kimefuka kifufuke leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile kimekufa kwa familia yako, iwe ni amani, iwe ni furaha, na kifufuke siku ya leo kwa sababu Yesu amefufuka.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu ya muda sitaendelea sana. Mmebarikiwa sana. Nitapanga siku nikuje kutembea tena. Praise the name of the Lord. Mbarikiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Next time tupatie nafasi uhubiri.
Kanya iita riu ringi akanena kanya utumirie.
Bwana asifiwe sana. Makofi kwake. Ningependa karibu na our newly anointed pastor. Hapa ndio mara ya kwanza kusimama kama ametiwa mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibu.
Thank you. Bwana asifiwe. Yesu akumwe. Mko salama? Anjukie kanya gocokera munkatho nontu bwa itari na kutumbithia kuya ni kiao kia mwathani na twi nontu bwa mutia. Bwana asifiwe. Bungire nontu bwa ucokera munkatho senior pastor na mami etu kumba kuya ndene ya kiatho yakwa na kia Pastor Harrison na Melody Choir.
Melody Choir.
Bwana asifiwe. Tulifurahia. Mungu amani awabariki. Mungu amani awatende mema. Bwana asifiwe. Ila bani yake nkauri kiuria nontu ndamuringirite thimu ngora ni kiuria.
Wakuja baadaye bwele.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu amani awatende mema. Mimi naitwa Eric Mongela. Yesu ni mwokozi wangu. Mbarikiwe.
Bado hata watakui pastor.
Oh.
Bwana asifiwe sana. Bado hata watu. Hallelujah.
Amen.
But pole pole tu atafika.
Pala pala tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla siendelea sana,
Mbere tuteta mbere muno.
ningependa kutambua
Kenda uteya atongoria
uongozi wa nyumba hii ya Mungu.
Tongori bo nyumba ya mwathani.
ikiwa chini ya uchungaji ya Senior Pastor Isaac Mutethia na Madam
Bwe tongori na ba chini ya Pastor Mutethia na mwekuru wawe.
Pastor King'ori na Madam chairman wa kanisa na viongozi wote.
Pastor King'ori na mwekuru na tongori bonthe.
Ile maleo inaonekana mahali hapa
Into kĩrĩa kĩonthe gĩkuonekana antu agĩtete na mbere gĩtete na mbere bwoya nĩ ũtongoria bũrĩa bũbui.
ikiendelea mbele vizuri, ni uongozi ulio mzuri. Mungu awatende mema na wabariki zaidi.
Mũrungu abũbwĩte mantu amea na abũbũtharime nkĩlũki.
Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya kijana wangu mnene.
Na ũcokere Mũrungu nkatho na ntubo mũnene.
I pray that he may become a professor very soon.
Ethirwe profesa itarĩte kũraya
And God will make a way for you.
na Mũrungu akumbithie.
Anasema asante kwa ile amani iko hapa.
Na ũcokeria nkatho na ntubo thĩrĩra rĩa
Si kuna amani kweli? How many have peace?
gũtĩna thĩrĩ ibana bena thĩrĩ
Shangilia Bwana.
kũngwĩra mwathani.
Nashukuru media Baite TV
Na ũcoke nkatho no ntunya bwa media Baite TV.
na ndugu zangu, marafiki zangu, the cameramen we have.
Antu bara baka kamera bara twina bona bateya muno.
Tuna mmoja ambaye leo anaitwa Kevin.
Twina umwe witwa Kevin ukiria njara yetu.
Afungie mkono Kevin. Huyo mtu ni professional kwa mambo ya picha.
Uyu muntu muringi mbica wa tari
Ni taaluma yake hiyo.
iu ni kiawa yake kiu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko na cameraman
Twina cameraman ongea o kanisa
wa kanisa na pia yule ambaye rafiki yetu Musa.
na musore ore tu Musa.
Mungu awatende mema.
Murungu abubwithie mantu amea
Ninapowaita mnakuwa pamoja na mimi.
na ria bwitae bwithere buria munwe
Na pia ni washirika kwa makanisa mbalimbali,
na ni ashirika ba kanisa mwanya mwanya
lakini leo kuna sisi hapa
indi rwari bena batua
kwa sababu ya ibada hii.
nontu bwa kibande.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Nkoja, ningependa Baite TV,
Nkunja akenda oh baite
ningelipenda usike ile jambo vizuri,
na kenda ulwelie ntu bubwa
ningelipenda liende hewani.
na nakwenda bwikiruwene.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama askofu mkuu
Iya muthinjiri munene
wa kanisa hili la Redeemed El Bethel Church International
ki kanisa Redeemed El Bethel International Church ndene nthi yetu ya Kenya.
Kenya mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa kutangaza msimamo wetu kama kanisa
Akenda gutangaza musimamo yetu ya kanisa
kuhusu yale mambo yanaendelea katika nchi yetu.
ki mantu yonto yera utambere ndene nthi yetu
Kumekuwa na msimamo mbalimbali ya watu wa dini,
ikwithiritwe kwina mantu maingi ya ndini indi akenda kuwa uu
lakini ningependa kusema hivi: serikali na dini hufanya kazi pamoja.
thirikari na ndini biritango ya antu umwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Turi amwe
Maandiko yanasema katika Second Chronicles
maneno maandiko yowa ndene ya
7:14.
mantu akaraya imwe
Second Chronicles
yeyere mwanja 14 maandiko eru atiri ukethwa antu bakwa
7:14. Biblia inasema ya kwamba ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu,
baria beteretwe na rietwa riakwa uria ni wowe na uni.
ambao ni wewe na mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watajinyenyekeza, wakainyia na kuomba na kulitafuta uso
Bakaniia bakainiia na kuromba na kuria uthio
na kuziacha njia zao baya,
na kurekana na njira cio irambi
basi nasikia toka mbinguni
Mwathani akaigua kuma igũrũ
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
na kubarekera wĩhia bwao na kuoria nthĩ yao.
Kama kanisa tuna jukumu ya kutubu dhambi za Wakenya, si wote wameokoka.
Ke kanisa twina untu bwa kwirira na untu bwa nthi yetu ya Kenya na ntu ti antu bonthe bonoki kwina antu bakurwana mantu atibui.
Kuna mauaji, mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe sana. Ni jukumu letu kama kanisa
Amen. Ni njukumu yetu ya kanisa
kusimama na nchi yetu katika maombi
kurie goroma na nthi yetu ndene ya maromba
ili Mungu aponye nchi yetu.
nikenda Mũrungu aoria nthi yetu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uponyaji wa nchi yetu umo katika mikono ya Wakristo,
Amen. Koru kwa nthi yetu yetherwo njarene cia Kristo Abirethi
wachungaji, maaskofu na kila mmoja ameokoka.
muntu wendera wonaki.
Lazima tuombee serikali yetu, tuombee viongozi wetu.
No mwanka turombere thirikari yetu, turombere atongori betu.
Biblia inatuambia kwamba tutii mamlaka, kwa kuwa mamlaka ni Mungu aliyeinua.
Maandiko auga atiri, twathekere wathani nontu wathani bwonthe i Murungu wokera cio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata tukienda kule nje, watu wakipiga siasa, wewe piga siasa kama mtu ambaye anaelewa neno la Mungu.
Amen. Kinya twete narandia twaringa siasa, eringa siasa ya mtu ukumenya rutete rwa mwathani, eumenya kuoru kwa nthi yetu injarene ciaku.
Tukielewa ya kwamba uponyaji wa nchi yetu uko katika mikono yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba kwa muda uliobakia tufike election ya 2027.
Na kuromba kere itarere tiere tukinya ke kuringa kura 2027 turombe itare ringi, turombere nthi yetu, turombere rais yetu na atongori bonthe, nontu tutena nthi ingi ya Kenya.
Tufanye maombi wakati mwingi, tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu na viongozi wote, kwa sababu hatuna Kenya ingine. Kenya ni yetu, na bila amani hata kuomba hakuna, mashule hakuna, kazi hakuna.
Kenya ni yetu na kwithirwa kutena thiri, kinya kuromba gutirombeka, cukuru utire, ngui utire.
Hivyo ni wajibu wetu kuombea serikali yetu
Kwou nontu bwetu turombere thirikari yetu,
kwa ajili ya amani katika nchi yetu.
nontu bwa thiri ndene nthi yetu ya Kenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja kweli?
Turi amwe na ucokere munkatho kuciarwa nthi ya Kenya te bahati mbaya, ni wendi bwa Murungu.
Na tunashukuru Mungu kuzaliwa nchi ya Kenya. Si kwa bahati mbaya, ni mapenzi ya Mungu. Na nchi yetu tusimame katika maombi,
No mwanka turombe kimaromba
kwa sababu Mungu ametuweka katika nchi ya Kenya.
nontu batu tumete nene nthi yetu ya Kenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia katika maandiko katika Proverbs 21
Tukakulweleke Mithali 21 mstari wa mbere.
verse 1 inasema ya kwamba moyo wa mfalme
Maandiko atire nkoro ya munene
huwa katika mkono wa Mungu,
yethawe njarene cia Murungu
anapeleka bila apelekavyo mito ya maji.
na amiendacia uraendacia nerero.
Tuombe Mungu, tuombe rais wetu, ili Mungu apeleke moyo wake kwa ajili hiyo.
Turombe Murungu, turombere rais yetu.